13 kwa sababu wameshinda game yao ya leo.
Tanzania itachuana na Morocco katika mchuano wa robo fainali wa dimba la CHAN. Mashabiki wao wana wingi wa matumaini kwamba wataupita mtihani wa Morocco. Hizi hapa baadhi ya hisia zao.
Jue sijajua huko Misri walikoenda wameenda kupewa dawa gani, kwa sababu toka wametoka Misri, yani Taifa Stars imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Alafu sasa kwamba nimeongea na mchezaji mmoja, nimeongea na Zimbwe, Zimbwe akasema kwamba yani hapa tumeonyesha robo ya mafunzo tulilopewa. Sasa bado hatujafika nusu, tukifika nusu yani tunasema kwamba kombe linabaki hapa Tanzania.
Tanzania blaza, hapa hataki mtu. Mtu anakufa tatu, anakufa tatu. Nchi ya amani na upendo ni hizi tatu. Itwa mvunde nje hiyo mzee, uombi maji hiyo moja tu.
Kubwa ni kwamba tunaamini tunakuelekea, kombe liko Tanzania. Tumekuwa wa kwanza kufanya ufunguzi wa mashindano ya CHAN Tanzania kwa mara ya kwanza, hatujawahi, na inawezekana isirudie tena kwa hivi karibuni, pengine na mimi nisiwepo karibu au nikawa nipo umri umeshasogea, lakini tunashukuru mimi nimeweza kuhudhuria tukio zuri kama hili. Changamoto ambayo nimeigundua leo, sisi tumehost ya mashindano na tumesema sisi ndio tumefungua kwa mara ya kwanza, lakini tumekosa vile vitu vya msingi, yale mahitaji ya msingi ya mashabiki. Mfano maji leo walikuwa hamna, wale tumezoea sisi nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya uhuru.
Mshambulizi wa Liverpool Mohamed Salah ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa msimu uliopita katika ligi kuu ya